Ni nini?
Akina vile alikuwa mdogo.
Unaongelelea nini?
Nakwambia hii dunia hata mtu ajuangi. Leo uko tu sawa, kesho hata mtu tunahurumia ni Ryan.
Okay, Lydia, calm down. Uniambie hii simu umepiga kwa nini? Unataka kuniambia nini?
Tuko na matanga.
Oh. Ah, pole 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 pole. Nani amekufa?
Ryan amepoteza mzazi.
Ha? Ryan amepoteza. Ngoja. Na nilijua there is no way. Kuna kitu nimekuwa nikisuspect imekuwa ikifanyika na hauniambii. Eh? Yani all this time Ryan akwangi mtoto wangu na hujai niambia, Lydia. Eh? So saa hii baba yake ametuacha, ndio sasa unataka kunipigia simu sasa ujifanye hapa. Sasa unalia, you are emotional. Sasa ndio unataka kuniambia juu unajua unataka kwenda kupigania mali na mabibi zake, si ndio? Eh? Kumbe ndio maana huko unataka Ryan aende anyolewe na mama yangu because ulikuwa unajua kitu umefanya. Eh? Yaani all this time, Lydia, umekuwa ukinitesa, ukinipeleka mbio na kumbe unajua vizuri sana mtoto sio wangu, si ndio? Hapana, hii siwachi iende hivyo. Hii tunaenda kwa chief. Hii ni a criminal case. This is theft.
Nani amekwambia amepoteza babake?
Ha? Si umesema Ryan amepoteza mzazi?
Ryan amepoteza mama.
Mama? Ryan amepoteza aje mama na wewe huko?
Juu there is no way unataka kuniambia mtu mwenye mama Ryan alizalia kutoka asubuhi mpaka saa hii hajamuisha Happy International Women's Day. Absolutely no way. Ai, hapana.
Lydia, unakuanga wazimu wewe. Yaani hii drama yote unaleta kwa sababu ya kuishiwa International Women's Day? Unakuanga psycho. Yaani hiyo kulia yote unalia juu. Okay, sawa. Happy International Women's Day. Umefurahi?
Staki. Staki. Kama unitumii pesa nimesema staki. Kana hizo messages zako za upuzi. Wacha niendelee ku rest in peace. Ngoja. Na umesema kitu ilikuwa inakwambia Ryan si mtoto wako, si ndio?
Lydia.
Haya. Kai.
Lydia. Hello?